Mohamed Hussein Zimbwe Junior takribani mechi 5 mfululizo za klabu ya Yanga hajaanza kabisa. Dabi zote mbili uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hajaanza kabisa. Kule visiwani Zanzibar uwanja wa Amani Complex Mohamed Hussein Zimbwe Junior hajaanza kabisa, na badala yake ameanza Chadrack Isaka Isaka Boka. Na wote tunafahamu mashabiki wa Yanga, kocha, wadau mbalimbali wa soka hapa nchini ya kwamba Mohamed Hussein na Chadrack Boka Isaka Isaka ni wachezaji ambao hawajatofautiana, lakini kuna vitu ambavyo Mohamed Hussein ameweza kumzidi Chadrack Boka Isaka Isaka, lakini kwa bahati mbaya Mohamed Hussein hajapata nafasi. Sisi Bongo 9 tumeweza kupata za ndani kabisa ambazo zinamhusu Mohamed Hussein. Mohamed Hussein kuna mambo ambayo ameyafanya, na haya mambo ndio yanamfanya Mohamed Hussein Zimbwe Junior kushindwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya Yanga. Wewe mtazamaji wa Bongo 9, kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukifanya ni kuhakikisha umeweza kusubscribe channel yetu pendwa kabisa ya Bongo 9, halafu ukae nami mwanzoni mpaka mwishoni mwa hii video. Nitaenda kukwambia ni kwa nini Mohamed Hussein Zimbwe Junior haanzi kwenye hii michezo na achezi kwenye baadhi ya michezo ya Yanga, ilhali sio majeruhi, ni mzima wa afya, na kama ambavyo tunamfahamu Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni mtu ambaye huwa hana majeruhi ya muda mrefu. Kama ambavyo tunafahamu Mohamed Hussein Zimbwe Junior alitoka kwa mbwembwe upande wa pili. Nikisema upande wa pili namaanisha alitoka kwa mbwembwe kwenye klabu ya Simba na kwenda kwenye klabu ya Yanga, na wana Yanga wengi waliweza kufurahia bila kufahamu ni kwa nini Mohamed Hussein ameenda kwenye timu yao. Za ndani ambazo tumeweza kuzipata sisi kama Bongo 9 kutoka kwa moja wa viongozi wa timu ya Yanga, inasemekana Mohamed Hussein Zimbwe Junior amekuwa akivujisha baadhi ya mipango ya timu ya Yanga kuelekea michezo ya dabi. Ndio maana ukiangalia toka Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameweza kuingia kwenye benchi la ufundi la Yanga, ameweza kuingia kwenye timu ya Yanga, Yanga imekuwa ikipata tabu sana kuweza kumfunga Simba. Ndio maana mashabiki pamoja na viongozi wa Yanga wakapata wasiwasi, wakabidi waweze kufanya uchunguzi. Inasemekana Zimbwe Junior ndiye mtu ambaye aliweza kuvujisha baadhi ya siri, ikapelekea pale Guantanamo kule kwenye uwanja wa Amani Complex timu ya Yanga na timu ya Simba ziweze kupata sare ya 0-0. Kwa hiyo chanzo kikubwa kilikuwa ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Unaambiwa kwamba bila ya hivyo, bila ya kuzivujisha siri za kiutamaduni, nazungumzia masuala mazima ya urozi na uchawi. Kama ambavyo tunafahamu dabi, masuala ya urozi na uchawi ni vitu viwili vya kawaida. Unaambiwa bila kuweza kuvujisha vitu hivyo, basi kulikuwa kuna uwezekano zile tano zikajirudia pale kwenye uwanja wa Amani Complex. Ndiyo maana timu ya Yanga iliweza kuwavuta timu ya Simba uwanja wa Amani Complex na kuambia karibuni geto tuweze kuwashenyenta, lakini Mohamed Hussein aliweza kuvujisha siri na ndio maana wakaweza kupata sare ya bila kufungana. Uongozi wa Yanga ukagundua sasa umeamua kumkomesha. Na tetesi zingine ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa asilimia 99 Mohamed Hussein Zimbwe Junior msimu ujao 2026 2027 akarejea nyumbani. Wazungu wanasemaga I'm coming home, akarudi nyumbani, yani akarudi kwenye viunga vya Msimbazi kwa sababu hana furaha kwenye klabu ya Yanga. Inaonekana kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya viongozi hawampendi Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini taarifa ambazo tumezipata kwenye chanzo hiki zinasema kwamba kocha Pedro Goncalves yeye anamhitaji Mohamed Hussein kwenye mbinu zake, lakini kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya viongozi wao imekuwa ni changamoto kwa upande wao, na ndio maana wamekuwa wakimwekea vikwazo Mohamed Hussein. Kwa hiyo hapa kuna nadharia mbili. Nadharia ya kwanza ni viongozi tu wenyewe hawamtaki Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini nadharia ya pili ni kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior yeye kitu ambacho anakifanya kwenye klabu ya Yanga ni kuvujisha siri za timu.
Kitu ambacho kwa mchezaji mkubwa kama Mohamed Hussein sidhani kama ni sahihi, kwa sababu kwa mchezaji yoyote ambaye ni professional inakuwa ni unprofessional, sio nzuri kabisa kuweza kuvujisha mipango ya timu, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye aliandikiwa kuweza kuitumikia timu fulani mpaka mwisho wa maisha yake. E bwana, kutokea mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami presenter wako wa siku zote Richmo TZ. Leo hii nimeweza kukuletea exclusive ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini kabla sijakuacha nipende kukukumbusha kuweza kusubscribe channel yako pendwa kabisa ya Bongo 9, halafu uweze kutana notification ili uweze kupata taarifa zetu za kimichezo kila siku ambapo tutakuwa tunazitoa. Once again, Richmo TZ, mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri mazuri kama haya ya kimichezo na burudani kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.